Naam, salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillah walhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah Muhammadun ibn Abdillah wa ala alihi wa ashabihi wa man wala wa ba'd. Ndugu zanguni wapenzi na wadau wa Ahlul Qur'ani mnaopatikana ndani ya nchi ya Burundi na nje ya nchi ya Burundi. Ni hapo juzi tu masiku kadhaa yaliyopita tulikuwa tukihamasisheni kwa minajili ya kuchangia kunako iftari kwa ndugu zetu wasiojiweza. Kwa ile michango ambayo mliweza kusanya na kujitolea kwayo, mashallah tabarakallah, vitu ambavyo tulivyoweza kununua ndivyo hivi hapa. Kuna mchele kama mnavyoona ni takriban kilo 200. Kuna mchele ni takriban kilo 200 hizi hapa, na kuna maharage tayari yameshaanza kufungwa, mashallah, tunataraji siku za usoni tuweze kuvigawa. Kuna maharage hapa ni takriban kilo 100, kilo 100 za maharage ziko hapa inshallah. Haya maharage kilo 100 yatagawika sehemu tatu. Kuna ambayo yatagawika kwa wajane na mafakiri ambao wanapatikana hapa mjini, na vile vile kuna ambayo yatakwenda chuo kikuu university pale campus Mutanga, na pia kuna ambayo yataenda nje ya Bujumbura ambapo ni sehemu panaitwa Ndava. Pia vile vile kuna sukari kama mnakavyoona, kuna sukari hapa, sukari pia hii itakwenda Ndava, kuna ambayo itakwenda chuo kikuu kwa ndugu zetu Waislamu wanafunzi ambao walitoka milimani wakuja kusoma kutafuta elimu. Kwa hiyo sukari hii tutawapelekea pamoja na mchele, na pia kuna sukari ambayo tayari imeshafungwa itagawiwa ndugu zetu wajane na mafakiri wa hapa kwetu mjini. Tumwomba Allah Subhanahu wa Ta'ala aikubali sadaka yenu kwa kila aliyotoa sadaka hii. Allah Subhanahu wa Ta'ala ajalie sadaka hii iwe ni hoja miongoni mwa hoja za kumtetea hiyo siku ya Kiyama. Inshallah tutakutana tena, ima tutatumieni tena taarifa wakati tutakuwa tuko kwenye msafara ya kuanza kugawa zawadi hizi mlizojitolea. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Naam, bismillahir rahmanir rahim. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalam atammani alakmalani ala rasulillah Muhammadin sallallahu alayhi wasallam wa ala alihi wa ashabihi wa man walah wa ba'd. Naam, ndugu Waislamu wapenzi na wadau wa Ahlul Qur'ani ambao tulikuhamasisheni mashallah tabarakallah na mkajitolea michango yenu kwa minajili ya iftari kwa ndugu zetu. Alhamdulillah, leo ndo ziara yetu ya kwanza tumeanza, na hapa tuko chuo kikuu cha Burundi, tuko campus Mutanga na tumewaletea zawadi kidogo kwa vile ambavyo mlivyojitolea. Ndo ziara yetu ya kwanza hii alhamdulillah. Kama jinsi mnavyoona ndo tumefika hapa chuo kikuu cha Burundi kuja kuona ndugu zetu wanafunzi. Alhamdulillah, na hapa ndio msikiti, ndo msikiti wa wanafunzi huyu. Ndo sehemu ambapo mashallah uongozi uliwapatia wao wanaswalia. Kwa hiyo tunaswali kwanza, kisha mengine inshallah yataendelea baada ya swala. Vile vile mtasikia na kauli ya amiri wa hapa pia atazungumza kidogo, lakini baada ya swala inshallah tunaswali kwanza, sababu tulifika kwenye muda wa swala.
سبحانه وتعالى فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبد الله ورسوله صلى الله عليه وسلم. Basi nshimira Allah tabaraka wa taala, amahoro n'imigisha bisasagara ku basoza intumwa n'abahanuzi Mustafa Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, we n'abiwe basangirangendo biwe, eka n'abayisilamu bose muri rusangi, harimo abagira akigoro gushika ku munsi wa nyuma. Dusabe Allah tabaraka wa taala natwe ko yozotwemerera akadushira kurwo rutonde, Allahumma amin. Nkuko mubibona twagendewe, dufise abashitsi hano mu kigo ca Mutanga. Nta kindi cabazanye usibye ko batuzaniye akafutari mu kwezi kweranda kwa RAMADHAN kugira ngo kumbure bifatanye natwe kw'iswawumu. Hanyuma nta kindi kishikaye ngaha imbere usibye ica mbere kubaha karibu kugira bashike ngaha, hanyuma Ikindi naco no kwakira agafutari baduhaye nako ni kariya. Hanyuma ikindi nshaka gushikako nuko novuga nti Allah abongerereze, abahe ibyiza ngaha ku isi, mukabona ibyo ku munsi w'imperuka. Nongera noneho ndabasaba nti hamwe vyobandanya n'ejo bakagaruka, nta kibazo, ni karibu kandi amarembo aruguruye. Abanyeshure ngira ko ndababwira, aha ni association y'abanyeshure b'abayisilamu bo muri kaminuza y'Uburundi, ariko ubu tuvugana igizwe n'ibice indwi: anaha ku Mutanga, Ikibiri, Zege, Buhumuza, Kamenge no mw'Irohero. Rero aha hakaba hariho ukuntu ibijanye n'ibifungurwa ukuntu bigenda. Ab'Ikiriri bafungura ukwabo, aha ku Mutanga duca dukoranya mu Kamenge, ku Mutanga no mw'Irohero. Zege na centre vétérinaire naho baca baja hamwe, n'Ubuhumuza kandi bakaca baja hamwe. Rero nkavuga nti hamwe n'ejo vyoshika mukaronka utundi, murumva ko turi benshi, mugarutse mukaduha n'ivyo duha abandi, ko ndabona harya usanga dusabikanije ayo makampisi atatu. Hamwe rero mwoza mukaduha n'ibindi, vyoba vyiza cane rwose. Ariko Allah abongereze ku kigoro, akabahembere ngaha kw'isi, mukabwira ku munsi w'imperuka. Amin. Rero norenzako rero mpagurutse kugira ngo nshime. Haba assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Tunamwomba Allah subhanahu wa ta'ala kama alivyotutoa manyumbani kwa usalama na amani na kuja kutembelea ndugu zetu wanafunzi hapa Chuo Kikuu cha Burundi, hivyo tunamwomba Allah subhanahu wa ta'ala aturejeshe nyumbani tena kwa usalama. Ndugu yangu katika imani, mdau na mpenzi wa Ahlul Qur'ani, ambaye kwa sasa hivi unanifuata, nadhani tumemsikia ndugu yetu ambaye ni amiri wa wanafunzi, hususan wanafunzi wa Kiislam hapa Campus Mutanga. Nadhani tumesikia neno lake, mashallah tabarakallah. Kwanza amezitoa shukurani kwa wote waliojitolea sadaka zao kwa min ajili ya kuwafikiria kwa ajili ya iftar. Na pia vile vile mmesikia kama jinsi alivyosema, chuo kikuu hichi vipo takriban visaba, na kote huko kuna Waislamu, na kote huko wanahitaji iftar. Na anasema hiki ambacho tulichowaletea, wao huwa wanakusanyika vituo vitatu, bimaana vyuo vitatu, chuo hichi cha hapa Campus Mutanga na Campus Kamenge na Campus Rohero, ndio wanakusanyika kwa pamoja kwa min ajili ya kuchangia iftar. Wanakuombeni biidhnillah subhanahu wa ta'ala, ikiwa mtapata kingine cha kuweza kuwaongeza, wanakuombeni mwaletee kwa wingi ili wapate vya kuwapa na wengine kampisi zingine za pembeni pembeni. Ndugu zanguni katika imani, kama tulivyosema, hii ndio ziara yetu ya kwanza ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani. Tumeanzia hapa katika masomo haya, na inshallah kwa taufiki ya Allah subhanahu wa ta'ala, ziara ya pili tutakwenda kuwaona ndugu zetu Waislamu wa Ndava huko tarafani Rugombo, katika kijiji cha Ndava inshallah. Hivyo ndugu zanguni, tunakuombeni muzidishe sadaka zenu kwa min ajili ya kuwakumbuka ndugu zenu, hasa hawa wanafunzi. Mashallah, ni wanafunzi wako hapa, lakini hawaishi, wametoka mikoa mbalimbali na wamekuja hapa kwa ajili ya kutafuta elimu, bimaana wako mbali na familia zao. Kwa hiyo kupata iftari inakuwa inabidi sisi ndugu zao Waislamu wa pembeni ndio tuwakumbuke. Tunamwomba Allah subhanahu wa ta'ala akulipeni kila la kheri wote mliotoa sadaka zenu. Pia tunamwomba Allah subhanahu wa ta'ala awatie nguvu wanafunzi hawa wazidi kuitafuta elimu. Tunamwomba Allah subhanahu wa ta'ala kila aliyetoa sadaka Allah ambariki na ajalie sadaka yake hii hiyo ni hoja miongoni mwa hoja za kumtetea hiyo siku ya Kiyama. Pia nazidi kumwomba Allah subhanahu wa ta'ala ambariki mama yetu mpendwa, Mama Abdillahi, ndio ambaye ametuonesha njia ya haya masomo. Katika ziara zote tulikuwa tunazifanya, tulikuwa tufikiri haya masomo, lakini sasa hivi mashallah tabarakallah, kila mwaka tunakuwa tunakuja. Ni nguvu ya mama yetu Mama Abdillahi ndio ametuelekeza hapa. Allah ambariki na amlipe kila la kheri. Inshallah kwa taufiki ya Allah subhanahu wa ta'ala, akituwezesha kupata vingine kabla Ramadhani haijakwisha, akituwezesha kupata tutafika, na ikiwa Allah hajatuwezesha kupata, tunamwomba Allah akufungulieni kwa njia zingine mpate wengine wa kuja kuwatembeleeni. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Naam, salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, ndugu Waislamu. Kama tulivyozungumza hapo jana kwamba leo tutakuwa na msafara wa kujielekeza Ndava. Kwa hiyo ndo kama mnavyoona kuna mchele hapa takriban kilo 50 na kuna maharage na kuna sukari pia, na pia alhamdulillah kuna ndugu yetu pia akajitolea mishafu pia iko hapa. Tunapelekea ndugu zetu Waislamu wa huko Ndava. Kwa hiyo inshallah tukifika pia inshallah tutakujuzeni kama tumefika inshallah. Wabarakatuh. Alhamdulillah ala ihsani wa shukru lahu ala tawfiqihi wa imtinani. Ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu ta'dhiman li sha'ni, wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu sallallahu alayhi wa sallam ad-da'i ila ridwani, wa ala alihi wa ashabihi wa ikhwani. Ashkuru Allah subhanahu wa ta'ala, Allah ambaye kwa taufiki yake na rahma zake katuwafikisha kuifikia Ramadhani kwa mara ya tena, kwa sababu hapa baina ya Ramadhani iliyopita na hii Ramadhani ambao tuliomo ndani yake, kuna ambao waliondoka dunia na kuna ambao wapo hai lakini katika afya za maradhi. Lakini kwa taufiki ya Allah mimi na wewe tumebahatikiwa kwa mara ya tena kuifikia Ramadhani. Pia tumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala kutuwafikisha tena kukutana na ndugu zetu, mama zetu Waislamu katika tarafa hii ya Rugombo, kijiji cha Ndava. Alhamdulillah, ni mapenzi yake Allah kamtaka kutukutanisha tena, na si kwamba sisi tumewapenda sana ndio maana tumekuja, bali ni Allah subhanahu wa ta'ala amewachagua ndugu zenu kutoka Bujumbura tuje kutembeleeni. Na alhamdulillah nitazitoa shukurani za dhati kwa mama yetu Mama Umu, kwa kila mara tunapomwambia tunakuja anasema mlango uko wazi, karibuni, na anatupokea kwa mahaba aliyokuwa makubwa. Allah ambariki, na pia tumwombea Allah subhanahu wa ta'ala kwa zoezi hili alilolifanya la kukusanya wamama wa Kiislamu katika hichi kijiji cha Ndava kwa ajili ya kuwaelimisha na kuwafanya kuwa kitu kimoja. Allah akubariki, na Allah tamuomba tukutanishe sote katika Jannatul Firdaus. Na pia ndugu zangu katika iman ambao mko ndani ya nchi ya Burundi na nje ya nchi ya Burundi, ambao tumekusanyika katika majumua ya Ahlul Qur'ani na wengine labda tujakusanyika katika majumua hiyo, tunazitoa shukurani za dhati kwa kila aliyotoa sadaka yake kwa min ajili ya ndugu zetu hawa waweze kupata iftar. Alhamdulillah, kile mlichokitoa tumekifikisha kama tulivyokuambieni hapo awali ya kwamba tutaanza na ziara ya kwenda kutazama wanafunzi. Alhamdulillah tumefikisha. Pia na hii ni ziara yetu ya pili, tuko katika kijiji cha Ndava, tumewaletea iftari hii mama zetu kama mnavyoona. Huyu hapa ni mchele, kuna maharage hapa, hii ni sukari alhamdulillah, na kuna vichupa viwili vya mafuta ya koto, na pia kuna misafu pia hapa alhamdulillah. Zile sadaka zenu zimefika, kwa kuombeeni kwa Allah subhanahu wa ta'ala kulipotoka hivyo, Allah kulipeni kila la khair. Na pia tunaomba ndugu zetu labda hiki chaweza kuwa ni kidogo, lakini tunakuomba mkipokea hivyo hivyo na mtuombee dua, Allah tuwezeshe tupate vingi zaidi vya kuleta. Mimi ningependa kukomea hapo, ningeacha nafasi kwa mwenyeji wetu, labda atakuwa na lolote la kuzungumza insha Allah.
Wa alaykum salam.
Furaha maalum ya upendo ambao mnanionyesha ndugu zangu. Kwa kweli siku hii ya leo sikuwa najua wapi nitatoa maharage ya kuweka kumoto. Allah anatuambia ukimtegemea hakuangushi. Ni kweli. Niko madrasa naona wananiambia wageni wanakuja, sema Allah, Allahu Akbar. Ndugu zangu, sina la kuwalipeni, atakayewalipa ni Allah peke yake, kwa kuwa Allah ndiye ananiona mimi na anawaona Waislamu ambao niko nao na anaona watu ambao wanafuturu katika ua huyu. Kwa kweli ndugu zangu, Allah awalipe kila ambaye aliyejitolea, kila ambaye aliyefikiria hata basi awape hata nauli. Mwenyezi Mungu ampe maradufu ya kile alichokitoa. Kwa ukweli mmetuthamini vilivyo, mnatupenda, tunayaona. Inakuwa mwaka wa tatu tuko pamoja na nyinyi, hamjatudhulumu. Kile ambacho mmechokipata mnatuletea tena kwa kututafuteni nyinyi, hatungoji kuwatafuta sisi. Wakosefu ndo wanaendaga wanaomba, lakini nyinyi mnakumbuka tuliwahi kwenda sehemu tukawaona watu ambao wanahitaji, kumbe tuwafikishie lile hitaji ambalo wanalo. Kwa ukweli tunawaombea Allah awalipe, awasamehe makosa yenu, awakubalie dua zenu, awasamehe kile kilichokuwa kimefichikana chote, Mwenyezi Mungu akiweke wazi kizuri kwenu ya Rabbi. Wote wale waliojitolea, waliowatuma, na nyinyi ambaye mlipoteza muda wenu kwa kutufata sisi. Tuna watoto waingia dini, tuna wazee wakosefu, tuna vijana wakosefu, tunafuturisha watu zaidi ya 102. Tulijenga mahema hapa uwani, miti unaona inashimama. Waislamu walitujalia wakatupa mabusate, tumepata busate 3 mwaka huyu, tumepata hema 4 mwaka huyu kwa ajili ya mvua. Yoyote yule aliyetoa riziki yake kwa ajili ya watu wa Ndava, Mwenyezi Mungu amlipe. Kwa ukweli tumeikaa tunajifikiria. Nawaambia wanafunzi wangu, acha nijisope niuze maharage nikutwe naweka kumoto, wallahi sijui Mwenyezi Mungu atapitishia wapi. Kumbe Mwenyezi Mungu anatoa Buyenzi, analeta Ndava. Wanafunzi wangu nawaambia kila siku, Mwenyezi Mungu iko pamoja na sisi. Mwenyezi Mungu anatuona. Ukifanya kitu na moyo mkunjufu, Mwenyezi Mungu lazima atakuwa pamoja na wewe. Wallahi mpaka dakika hivi sasa hatujachagua maharage. Ndio bado tunatoka madrasa tunafika tunaosha vyombo. Mwenyezi Mungu anasema mmeosha vyombo, maharage yanakuja, chagueni mtie kumoto. Takbir. Kwa ukweli Mungu awalipe. Sina mengi zaidi ya kushukuru. Kifua changu kinafunguka kwa Allah, kwa kuwa yeye ndiye ninayemtegemea. Nimeanza shughuli hii, sina mali, sina ninachokijiwezesha, ila ninamtegemea Mwenyezi Mungu atawaleta makarimu wa kufuturisha Waislamu. Sina eti nina kijega nitatizama kwa ajili ya Waislamu wafuturu, lakini ninasema nina Allah aliyeniwezesha mimi na nyinyi kujuana, aliyeniwezesha na wengine watujulie eko ili wazidi kutuinua na kuimarisha Uislamu. Kwa kweli sina mengi zaidi ya furaha, ni kuwaombeeni dua tu kwa Allah azidi kuwapa afia, tuwe pamoja tena na mwaka mwingine. Mungu atulinde, awanilindieni jameni, mzidi kutukumbuka hivyo hivyo, msitusahau ndugu zangu. Allah walipe kila la kheri. Wa hadha, salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Ndugu zangu katika imani, nadhani sote tumemsikia mama yetu ambaye ni msimamizi wa kina mama hapa pamoja na baadhi ya ndugu zetu ambao wanajumuika kwa pamoja hapa kwa ajili ya FTARI. Ndugu yangu katika imani, unaonaje uikose dua nzuri kama hii aliyotuombea mama yetu? Fikiria kile ambacho ulichopewa na Allah Subhanahu wa Ta'ala, unajikusanyia wewe mwenyewe pamoja na familia yako na wapo ndugu zako ambao wanahitaji, wafikirie na wengine. Isiwi tu kwenye Ramadhani. Fikiria kule kuna ndugu zetu labda wanahitaji misala ya kuswalia, labda wanahitaji mavazi ya kuvaa wakati wa kuswali. Wafikirie katika sadaka zako.
Kile ambacho ulichojaliwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tutafute viongozi wa Ahlul Qur'ani, tutakupa namba ya mama yetu huyu, utawasiliana naye, waambie na kitu kidogo cha kuja kufikisha. Kwa kweli, kwa dua zote alizotuombea mama yetu tunaitikia amin, na tumuomba Allah Subhanahu wa Ta'ala azidishe muamala wetu baina ya sisi na watu wa hapa Ndava uweze kudumu. Ndugu zanguni katika imani, wewe ambaye sasa hivi labda utasikia sauti yangu na kuomba kwa ajili ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, wafikirie ndugu zetu hawa, wafikirie ndugu zetu hawa kile kidogo kilichopewa na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Anasema Allah Subhanahu wa Ta'ala, ويطعمون الطعام على حبه مسكينا ويتيما وأسيرا إنما نطعمكم لوجه الله لا نريد منكم جزاء ولا شكورا إنا نخاف من ربنا يوما عبوسا قمطريرا. Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema wayut'imuna at'am ala hubbihi, na wale wanakaowalishiza chakula katika wale wanakaowapenda. Allah Subhanahu wa Ta'ala katanguliza kusema miskina wa maskini, wa yatima na mayatima, wa asira na wafungwa. Ndugu zanguni katika imani, nadhani hapa kwa mama hawa kuna ambao ni wahitaji. Kwa mama hawa wana watoto labda ni mayatima. Kwa nini ndugu yangu usiwafikirie? Na haikuwa mtu mwema anapotoa sadaka ni mpaka asubiri apewe shukurani. Masahaba walikuwa wakizitanguliza sadaka zao, walikuwa wakisema innama nut'imukum liwajhi llah, ya hakika sisi tunakulishizeni kwa ajili ya Allah, la nuridu minkum jazaan wala shukura. Bimaana wametaraji malipo kutoka kwa nani? Kwa Allah. Wanasema sisi hatuhitaji malipo wala shukurani kutoka kwenu, wanahitaji malipo kutoka kwa nani? Kwa Allah. Na wewe unapotoa kwa ajili ya kumlishiza ndugu yako Muislamu, tarajia ajra kutoka kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na Mtume sallallahu alayhi wasallama anasema atakayemfuturisha mwenye kuswaumu ndugu yako anaikaa nafikiria wapi nitapata chakula cha kutumia muda wa magharibi, ndugu yako anaikaa anafikiria, wewe ukasema mimi naenda kumwauni huyu ndugu yangu nimuondoshee hili janga. Katoa pesa yako kwa ajili ya kumkidhia mahitaji yake ndugu yako. Basi Mtume sallallahu alayhi wasallama anasema yule mwenye kufuturu kile chakula ulichompatia hupata thawabu, na wewe uliomfuturisha pia unapata thawabu kulingana za yule yule aliyofanya nini, uliomfuturisha. Si kwamba yeye katika thawabu zake zinapunguka, hapana, bali yote mnapata thawabu zile zile. Unaonaje wewe kumfuturisha ndugu yako Muislamu ukapata thawabu mfano kama yeye aliyefunga? Muislamu, tuwe na mapenzi, tuwatazame wale hawana, tuwapatie hata kikiwa kidogo, tuchangie pamoja nao. Sio wewe unajikusanya tu na familia yako. Unakutana mtu nyumbani kwake tu ndani ya Ramadhani chakula kinabaki kwenye meza, vyakula tofauti mpaka kinabaki kwenye meza, na wapo ndugu zako ambao wanahitaji iko chakula wakipata. Allah, tunakuomba kila aliyetoa sadaka yake mlipe kila la kheri, mzidishie, muongezee kulikotoka hiki, Allah mpe kingine. Allah, tukuomba sote kwa ujumla tusitoke hapa ila umetusamehe madhambi yetu, na wote waliojitolea tunawaomba pia na wao wasamehe madhambi yao, tukutanishe peponi pamoja na Mtume sallallahu alayhi wasallam. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah Muhammadin sallallahu alayhi wasallama wa ala alihi wa ashabihi wa man wala wa ba'd. Ndugu zanguni Waislamu wapenzi na wadau wa Ahlul Qur'ani ambao tunajumuika kwa pamoja sote katika grupu la Ahlul Qur'ani Na wale ambao labda hawamo katika grupu la Ahlul Quran, lakini mmechangia kwa kiasi fulani ili tuweze kukamilisha zoezi letu la ugawaji wa iftar. Kama tulivyokuambieni hapo juzi na jana ya kwamba ziara yetu ima harakati zetu za ugawaji wa iftari zitakuwa ni takriban siku 3, ambapo tulipoanza Ijumaa tulianzia Kampisi Mutanga, Jumamosi jana tukawa maeneo ya Ndava za huko Rugombo, na leo hii tunamalizia harakati zetu hizi kwa kugawa iftari hapa kwetu mjini kwa kuwapatia wakina mama, wajane na wale ambao wasiojiweza. Kwa hiyo kama mnavyoona hapa, sadaka zenu mlizojitolea tunataka kuzigawa kwa ndugu zetu, kina baba na kina mama ambao ni mahitaji, ambao tumekadiri idadi ya watu tuliokadiria kuwapa, ndio tunataka tugawe sadaka zenu hizi. Tunamwomba Allah Subhanahu wa Ta'ala akulipeni kila la kheri nyote mliochangia kuanzia 1000 mpaka kuendelea mpaka tunakamilisha zoezi hili. Allah kubarikini, Allah atutakabalie sote somo zetu.